Abandon, telekeza. Abandon, telekeza. Ndiyo, telekeza ni kitendo cha mtu kumwacha mtu au kuacha kitu au kuacha mawazo aliyokuwa nayo juu ya jambo fulani au kuacha kazi fulani aliyokuwa anaifanya bila kuimalizia au bila kuimaliza moja kwa moja bila kurejea tena au kwa muda mrefu sana. Huko ndiko tunasema kutelekeza au kitendo cha kutelekeza, yani abandon. Tuangalie tungo chache hapo chini. His parents had abandoned him. Wazazi wake walimtelekeza. His parents had abandoned him. Wazazi wake walimtelekeza. Yani wazazi wake huyu bwana walimuacha wakaondoka jumla jumla, au ilitokea walimuacha wakaondoka kwa muda mrefu sana pasipo kujua anaishije, anakula nini, analala wapi, anavaa nini. Wao walienda mazima mazima, yani jumla jumla. Tungo ya pili. The road is strewn with abundant vehicles. Barabara imesambaa magari yaliyotelekezwa. The road is strewn with abundant vehicles. Barabara imesambaa magari yaliyotelekezwa. Ndiyo, ni barabarani kuna magari yaliwekwa hapo, yameachwa hapo, yamekaa hovyo hovyo, hayana wenyewe, walishaondoka kwa muda mrefu, wameacha hapo. Ukipita asubuhi unayakuta, ukipita jioni unakuta, ukipita wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao unayakuta, yani yameachwa, yani yametelekezwa hapo barabarani. Tungo ya tatu. Asha abandoned husband and children. Asha alitelekeza mume na watoto. Asha abandoned husband and children. Asha alitelekeza mume na watoto. Yaani huyu Asha alimwacha mume wake na watoto wake akaondoka jumla jumla bila kurudi tena. Au alimwacha mume wake na watoto wake akaondoka kwa muda mrefu sana, hakujua wanaishije huyu baba na watoto na hawa watoto waliomwacha nao wanaishije. Yeye alikwenda jumla jumla, na kama alirudi, na maana alikaa muda mrefu, ni zaidi ya miaka. Kama aliacha mtoto anatamba, basi alirudi akakuta yumkini ameshafika hata kidato cha nne. Ni kitambo alikwenda jumla jumla jumla. Abase, Dhalilisha, abase, dhalilisha. Ndiyo tunaposema dhalilisha ni kitendo cha kumshushia mtu heshima au hadhi aliyonayo mbele ya watu au katika jamii ya watu fulani au katika eneo fulani ambapo shughuli maalumu zinafanyika. Inawezekana ni hali ya mtu kushushwa cheo kazini kwake au ofisini kwake, kutelemshwa kutoka katika madaraka aliyokuwa nayo, au kufanyiwa jambo lolote lile ambalo hakupaswa kufanyiwa au kutendewa katika jamii ya watu wanaomzunguka au wanaomhusu kwa namna moja au nyingine, lakini ikatokea ametendewa jambo hilo. Hiyo ndiyo tunasema dhalilisha au kudhalilisha, yani abase. Tuangalie tungo chache hapo chini. Abase oneself, jidhalilisha. Abase oneself, jidhalilisha. Ndiyo, mtu fulani ameamua kufanya vitendo ambavyo vinamdhalilisha au vinamshushia hadhi yake, heshima yake, ndiyo, mbele ya watu fulani wanaomzunguka. Niye mwenyewe kaamua kufanya mambo hayo ambayo ni ya kumshusha au kumteremsha hadhi yake aliyokuwa nayo. Tungo ya pili. She has abased him to his friends. Amemdhalilisha kwa rafiki zake. She has abased him to his friends. Amemdhalilisha kwa rafiki zake. Ni mwanadada huyu aliamua kumshushia heshima yake huyu jamaa mbele ya rafiki zake. Yaani aliamua kumfanyia kitu ambacho kinamuondolea hadhi yake mbele ya rafiki zake. Yaani alimdhalilisha mbele ya rafiki zake. Tungo ya tatu. She was abasing herself before them. Alikuwa anajiaibisha, anajidhalilisha mbele yao. She was abasing herself before them. Alikuwa anajidhalilisha mbele yao. Ni mwanadada huyu au mwanamama alikuwa anafanya vitu au alikuwa anazungumza mambo ambayo yanamshushia hadhi au yanamuondolea heshima yake mbele ya watu wale. Naam, kama bado hujasubscribe katika channel hii, wakati tunaendelea, basi unaweza ukawa unafanya kitendo cha kuungwana cha kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimalizia kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notification, ili kuweza kupata masomo yote pindi yanaporushwa hewani. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke katika msamiati unaofuata. Abash, Aibishwa, abash, aibishwa. Ndiyo, tunaposema aibishwa ni kitendo ambacho mtu anafanyiwa mbele ya hadhara au mbele ya watu kisichostahili kufanyiwa. Inaweza akawa anatukanwa matusi, anaweza akawa anatandikwa viboko, inaweza akawa anavuliwa nguo, anaweza akatemewa mate au akafanyiwa jambo linginelo lolote ambalo halikupaswa mtu kufanyiwa mbele ya hadhara, basi yeye anafanyiwa tendo hilo mbele ya hadhara, yani mbele ya macho ya watu wengi, tusekani barabarani, eneo ambalo lina watu wengi wanapita, eneo lenye makusanyiko ya watu kama vile stendi, tuseme mahali ambapo kuna watu au kuna wingi wa watu ambapo wanapishwa, basi huyo mtu anakuwa anafanyiwa vitendo hivyo, matusi, kutukanwa, kuchapwa, kuvuliwa nguo, kutembezwa uchi, vitu kama hivyo. Naam, huko ndiko tunasema kuaibishwa au aibishwa, yani abash. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, his girlfriend abashed him. Rafiki yake wa kike alimuaibisha. His girlfriend abashed him. Rafiki yake wa kike alimuaibisha. Ndiyo, huyu mwanamke alimtendea vitendo ambavyo havikupaswa atendewe huyo jamaa yake, yumkini mbele ya watu fulani waliokuwa jirani yao au waliokuwa karibu yao. Yani alifanya vitu ambavyo havikupaswa kufanyiwa rafiki yake wa kiume huyo mbele ya watu, vitu ambavyo alitakiwa amfanyie yumkini wakiwa peke yao, akavifanya mbele ya watu, yani alimuaibisha. Tungo ya pili, please don't abash me, tafadhali usiniaibishe au tafadhali msiniaibishe. Please don't abash me, tafadhali usiniaibishe au tafadhali msiniaibishe. Alilalamika akiwa anaambia, jamani, naomba msije mkanifanyia mambo ambayo hayapaswi mtu kufanyiwa mbele ya watu. Msifanye ile iliyo tofauti mkanivunjia heshima, mkaniaibisha. Yani msifanye mbele ya watu, tafadhali sana. Tungo ya tatu, they want to abash you, wanataka kukuaibisha. They want to abash you, wanataka kukuaibisha, yani wanataka kufanyia mambo yasiyopaswa kufanyiwa mbele za watu. Anapewa taarifa kwamba wanataka kumfanyia mambo ambayo hayapaswi kufanyiwa mbele za watu. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kulike au kudislike. Unaweza ukawa umependa fundisho au haujalipenda. Kama umelipenda fundisho basi gonga like, na kama hujalipenda fundisho unagonga dislike, wala usisite. Lakini pia usiache kuweka komenti zako na kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na WhatsApp pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Na vile vile kama bado hujasubscribe, basi ili kuweza kuendelea kupata masomo yetu haya, misamiati hii mipya moja kwa moja katika simu yako, Ya kiganjani, yani simu janja au katika laptop yako, basi elekea chini ya video yako hapo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeshajiunga moja kwa moja na darasa hili, na kila masomo yanaporusha hewani, nawe utakuwa mmojawapo wa wanafunzi wengi wanaoyapata viganjani mwao moja kwa moja. Naam, nikutakie usomaji mwema, tuonane katika kipindi kinachofuata.